Bongo TV nipo na moja kati ya mwandamanaji wakiwa wanasema kwamba wanamtaka baba yao, wanamtaka mchungaji wao. Mama, sasa hizi
Waulize wengine tu.
mama ana cha kuongea. Sasa hizi dada mzima.
Salama mzima.
Niambie kwa nini mnasema mnamtaka mchungaji wenu? Labda kwa mtu mtazamaji faida ambaye hafahamu kuhusiana na swali hili. Kitu gani ambacho mnataka zaidi kwa mchungaji wenu?
Tunataka tuendelee na semina, tunataka mchungaji wetu aendelee kutuhubiria, aendelee kuwa mchungaji wa huu usharika. Yeah.
Lakini uongozi unasema kwamba uongozi wao wamesema wamempa siku 60 za mapumziko. Huoni kama ni nafasi ya kwa
Siku 60, kwa nini anatoa vitu vyake kwenye ofisi yake kama ni siku 60 za mapumziko? Alafu isitoshe ametoka kupata likizo mwezi wa 11.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba bado mna uhitaji na mchungaji wenu sana.
Tunamhitaji sana na mchungaji wetu.
Ndio.
Ndio mtumishi wetu eti sijui arudi. Kwa kweli nilikuwa sipo, nimepata taarifa sasa hivi, ndio maana nashindwa hata kueleza, ila inaniuma. Sijapenda.
Kwa nini nyewe mnaamua pengine arudi hapa?
Tunataka kwa sababu huduma yake ni nzuri.
Sasa maombi yenu mnayapeleka kwa nani?
Tunapeleka kule kule kwa baba. Jimbo huko.
Mchungaji amepata mapumziko ya,
Askofu asikie ili usemaje?
wamesema kwamba mchungaji amepewa mapumziko ya siku 60.
Haiwezekani, kwa nini apewe siku 60 zote hizo? Kwa nini asimpe taarifa tangu nyuma? Amempa taarifa hivyo, ameshaanza kuleta semina.
Nyinyi mlikuwa mnataka apate mapumziko ya muda gani?
Hatutaki akapata mapumziko kwa sababu mapumziko alishapata. Kwa nini imekuja ghafla?
Kwa mnataka bado aendelee kuwahudumia.
Aendelee ndio.
Na aliwaambia nini wakati anawaaga pengine? Wakati anawaaga aliwaambia nini?
Kwa kweli nilikuwa sipo. Kwa hiyo siwezi kusema uongo, nilikuwa sipo.
Kitu kikubwa ambacho mnakikumbuka pengine siku ya leo, siku ya kwanza ambako mnamkosa mchungaji wenu ni kipi?
Jamani, sisi Jumapili alitutangazia, alisema ataandaa semina. Baada ya kuandaa semina, kwanza alianza kutoa information ya kujenga jengo hapo. Baadaye akaja akasema kwa ataweka semina. Sasa tunashangaa jana tunakuja kwenye ibada, tunapata taarifa kweche anaambiwa asimame kwanza ndani ya miezi 6, miezi 2. Hatujajua ni kwa nini, tunataka tupate jibu ni nini?
Okay, sasa hivi kuna semina ambayo inaendelea. Utaratibu ukoje sasa?
Hatujajua bado. Ndio tumeambiwa huyu mama ndo anasimama yeye. Kwa nini asimame? Sisi tunamjua ni Kimaro.
Okay, leo semina ipo na ninyi mpaka sasa hivi mlitakiwa muwe ndani kwa ajili ya kuendelea na semina.
Hatuwezi kuingia ndani bila kujua solution ya baba. Ndio maana tumesimama na mabango
Sawa. Unadhani kwamba haya mabango mtaendelea nayo kwa muda gani?
mpaka tutakapopata jibu.
Hata kama ni miezi miwili?
Hata kama ni miezi 2 sisi tutaendelea na mabango.
Okay. Maoni yako?
Maoni yangu kwa kweli mimi naomba tu baba arudi aendelee na semina kwa kweli. Hatutaki akaondolewa.
Haya, asante.
Bye.
Na mtazamaji, huyo ni moja kati ya mtu ambaye anasema kwamba wanamtaka mchungaji wao, wanamtaka mchungaji wao. Hii ni katika ile hali ambayo inaendelea katika sehemu tofauti tofauti, ikiwa ni katika mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba mchungaji, taarifa zinasema kwamba amepewa siku 60 za kupumzika, lakini kuna semina ya leo wanasema kwamba ameletewa mtu mwingine, na ndio maana wao wanasema kwamba wanamtaka mchungaji wao huyu huyu ambaye wamemzoea. Naendelea kukupatia taarifa zaidi kupitia About Bongo TV na utafahamu mengi sana. Endelea kufuatilia, nataka nifahamu kupitia kwa watu wengine maoni yao ni yapi. Endelea kunifuatilia mtazamaji. Hapa nasogea kwa huku ili kuweza kupata maoni zaidi kutoka kwa watu wengine. Acha niongee na mama. Mama, shikamoo.
Nimeshaongea.
Umeshaongea. Mimi kwa maoni kidogo tu, maoni yako ni yapi? Kidogo tu mama, kidogo tu nigusie, gusia hili swala.
Nenda kwa mwingine basi.
Utaki?
Sasa hivi hapana, nishaongea.
Sawa, naona mama kidogo ongea. Dada, sasa hizi mzima.
Salama mzima.
Naona bango lako umeandika Askofu Dr. Alex G Malasusa mstaafu kwa heshima. Haya mabango yana tafsiri gani kwa upande wenu?
Mabango kama yanavyojieleza, tunataka Alex Malasusa astaafu kwa heshima, kwa haya yanayoendelea yasimvunjie heshima yake aliyoijenga kwa muda mrefu.
Inaonekana heshima yake kwamba mnazungumzia heshima yake, kwa maana amevunjiwa heshima kwa upande gani? Kwa sababu amesema amepewa mapumziko ya siku 60.
Hapana, siwezi kuongelea sana, ila bango litajieleza tu, ataelewa.
Unataka kusema kwamba haya mabango mtaendelea kuyashika kwa muda gani mpaka atakaporudi?
Bado viongozi wetu watatupa kinachoendelea, alafu ndo tutajua tutakuwa kwa muda gani.
Mtaendelea kushika endapo mpaka atakaporudi?
Sisi tunataka arudi, ila hatujajua atarudi lini au hatarudi kabisa, lakini sisi kiu yetu na kushika kwetu mabango ni ili arudi. Ndio.
Sawa, acha nipige story na mwingine. Mama, sasa hizi nzima salama.
Nzuri za kwako.
Mimi nataka unipe tafsiri ya mabango haya nyinyi kwa upande wenu. Mtazamaji labda angependa kufahamu ni kwa nini nyinyi mmekusanyika na kushika mabango haya mkasema kwamba mnamtaka mchungaji wenu.
Tunamtaka mchungaji wetu kwa sababu ameondolewa akiwa katikati ya semina ambayo haijaisha, na tungependa aendelee kuhakikisha kwamba semina inaisha, na utaratibu wa kumpa likizo uliotumika bado kwetu ni mgumu kwa sababu ametoka likizo siku sio nyingi, na tungependa kuona akiendelea na utumishi wake hapa kanisani.
Tunaona wengine wanasema kwamba mmeletewa mtu mwingine. Nyinyi mtu mwingine hamjaridhia kwa sababu tu amepewa mapumziko mchungaji wenu kwa siku za karibuni sana.
Huyo mtu mwingine wewe ambaye umesema tumeletewa ni nani?
Hatujaletewa mtu mwingine, tumepewa mchungaji msaidizi ambaye alikuwepo. Kwanza hatuna taarifa kama mchungaji wetu amehamishwa au amefukuzwa, tunaambiwa amesimamishwa, lakini ameondolewa bila utaratibu. Sisi tunacholalamika ni kwamba tungepewa utaratibu kwamba kama inavyokuwaga viongozi wengine wanavyohamishwa, wachungaji wengine wanavyoondolewa usharikani, tunakuwa tunapewaga taarifa, lakini hii imekuwa ghafla ghafla sana.
Kitu mnachotaka ni kwamba taarifa kwa nini ameondolewa na anaenda wapi.
Tunataka kujua ameondolewa kwa sababu gani. Kama kuna uchunguzi huo tuambiwe pia, lakini kauli yake ni tata. Yaani uondokaji wake tumebaki njia kuu, hatuelewi kwamba ameondolewa moja kwa moja, amesimamishwa, amepewa likizo, kwa sababu likizo ametoka tu juzi Novemba.
Msaidizi hamjamridhia?
Sitaki kusema sana, ila ni mchungaji.
Kwa nini hamjamridhia?
Ni mchungaji, hatuwezi kumkataa.
Sawa bwana, shukrani. Bwana, hao ni baadhi ya waandamanaji katika kanisa hili la KKKT ambao limepatikana hapa Kijitonyama, wakiwa wanaendelea kufunguka na kutoa maoni kwamba wanamtaka mchungaji wao, hawataki msaidizi ambaye ameletwa, kama ulivyosikia hapo kwamba wanamtaka mchungaji wao kwa sababu namna ambavyo uondoshaji wa mchungaji huyo bado hawajaelewa. Wanatamani kuona wakiendelea kufanya semina kama ambavyo ilikuwa siku za nyuma karibuni. Endelea kufuatilia About Bongo. Mimi naitwa Dylan, hii ni About Bongo TV.
Natokea maeneo ya Survey, huwa nasali hapa Morning Glory na Evening Glory. Huyu mchungaji sema kweli mimi amenibariki sana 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 kupita sana. Lakini sasa tunachoshangaza, tumekuja jana, tulikuja mchungaji akatangaza, tunajiuliza kwa nini yaani kama hivyo walivyompa hiyo barua ni kama wamemfedhehesha, kwa sababu angetakiwa hata aitwe ofisini aelezwe kosa lake ni kitu gani, kwa sababu hakuna mkamilifu. Hata huyo Malasusa mwenyewe sio mkamilifu. Anatakiwa amwite kwa ustaarabu, aseme kwamba jamani, huyu baba, huyu mchungaji tunamstopisha kwa sababu hii na hii na hii, kwa sababu yule baba sisi ndio anayetulisha neno la Mungu, sisi ni kondoo wa Mungu, yeye ndo anayetulisha. Kwa hiyo sisi tunasikitika kwa vile walivyochukua hiyo habari wakaichukulia jinsi walivyoichukua, ingawa hatujui habari yenyewe. Tunaomba Malasusa au huyo aliotumwa aje atueleze tatizo ni nini la mchungaji Kimaro. Hilo ndo tunalolitaka si waumini wa Morning Glory na Evening Glory na waumini wote wa hapa kanisa la Kijitonyama, tujue shida ni kitu gani wanatutolea mchungaji wetu.
Una nini sasa cha kuambia kwa wahusika huyo?
Wahusika waje watueleze, waje wachukue hatua kama makanisa mengine wanavyochukuliaga, waje watueleze tatizo ni nini mpaka wanamfanyia fedhea mchungaji Kimaro kiasi hicho. Manake hiyo ni fedhea. Waje watueleze tatizo ni kitu gani wanamfanyia fedhea mchungaji Kimaro kiasi hicho.
Majina yako tena mama?
Janet Godfrey Muro.
Ah, poleni.
Asante.
About Bongo TV.